Kuna nyepesi nyepesi zilizonifikia kuhusu Diamond Platnumz na Zuchu jamani, na ni kitambo kweli kweli hatujapata kuwasikia wawili hawa kwenye masikio yetu wala kuona hata picha zao za pamoja. Napo ni kwa sababu waliweza kuupisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ndio maana hata ukijaribu kufuatilia matukio hauyakuti, wameweza kuheshimu. Sasa hivi ndo tumemaliza leo hii, ndo tumehitimisha, na leo Waislamu wote ulimwenguni wanasherehekea sikukuu ya Idi. Basi pasina shaka kuanzia kesho mambo yatakuwa si mambo huko mitandaoni, watu tutaanza kuziona zile sura zao tulizozizoea. Na maana watu wanasemaga nyie huwa mnashinda tu kula kwa sababu kwa namna moja ama nyingine, kama umeamua kuishi maisha hayo basi ungeendelea tu kuyaishi, sio kwa mwezi mmoja ama sio kwa siku 30 tu, kikiisha iko kipindi basi unarudi vile vile. Sasa ngoja tuangalie, kwa kweli kumekuwa na kupooza kwa mwezi mzima mpaka unajiuliza huko mtandaoni kuna nini, lakini ndo hivyo, ni kwa sababu tu ya mwezi mtukufu. Sasa hata ukijaribu kupitia kwenye Instagram page ya Zuchu, kipindi hiki cha mwezi mtukufu aliweza kufuta picha zake zote ama posti zake zote. Yaani ukienda sasa hivi utakutana na posti mbili tu basi. Sasa pengine aliweza kufuta ile ambayo pengine anahisi kuna baadhi ya picha na nini vilikuwa havimpendezi Mwenyezi Mungu, akaamua kuviondoa, hatuwezi jua. Lakini kubwa ambalo limenileta hapa siku ya leo bana za kunyapia nyapia, tunajuzwa ama tunaambiwa kwamba ati Diamond amemposa Zuchu. Najua kilikuwa ni kilio cha watu wengi, najua ilikuwa ni shauku ya watu wengi. Wengi sana walitamani iwepo hiyo siku ambayo Diamond Platnumz anaweza kuoa, na huko kuoa basi aweze kumuoa mrembo Zuchu, kwa sababu Zuchu ameweza kumvumilia Diamond katika mambo mengi. Hakuna mtu asiyefahamu tangu alivyoanza mahusiano, ni mwaka wa 3 kama sikosei. And of course tumeona mambo mengi sana hapo yanatokea. Si kwamba Zuchu haumizwi, lakini bado ameendelea kung'ang'ania pale. Nafikia stage mpaka watu wanamtukana. Mange Kimambi sasa hivi anamuita king'ang'a. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo ya kuendelea kubaki pale. Kwa wengi wameendelea kuamini kwamba Zuchu si kwamba anafuata pesa pale ama fame, kwa sababu Zuchu mwenyewe tu akisimama pesa anayo. Unaona, wengine wanasema kwamba anahofia akimkataa Diamond Platnumz pengine huko anakoenda Zuchu hatuweza kuwa na hela ama brand yake itashuka na jina litashuka na kadhalika, lakini Zuchu ni mchapakazi by nature. Kwa hiyo si kwamba anahofia iko, sema ni upendo tu. Mimi naendelea kuamini kwamba ni upendo. Unajua bado unaweza ukahangaika unavyohangaika, lakini ipo siku tu utakuja kutulia kwa mtu mmoja. Mengi yatasemwa hapo kwa sababu wengi sana wanamsema bibi Zuchu hana muonekano wa kuwa na Diamond Platnumz, lakini Diamond amekuwa akijaribu kutujibu kwa namna nyingi kweli kweli, maana nimependa kifua sio makalio, mara sijui nini, kwa hiyo bado anaendelea kumpenda mrembo wake. Jamani, kupitia kwenye Instagram siku za hivi karibuni kuna kapicha ambako kalikuwa kana trend, of course ni posti ya Diamond Platnumz kupitia kwenye Snapchat yake. Licha ya kipindi cha mwezi mtukufu, licha ya kipindi cha mfungo, lakini bado walikuwa wanapeana zawadi na kadhalika, unaelewa. Kwa hiyo kuna siku Diamond Platnumz alipewa zawadi na Zuchu. Ndio hiyo picha ambayo ikawa ina trend. Diamond akaandika tu kunaitwa kupendwa, akaika emoji pale ya kopa ambayo inawaka moto, yani hot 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 kopa, yani hot, yani penzi zito zito, penzi la moto kabisa, unaelewa. Alivyoandika hivyo, wataalamu wa mambo wakachukua ile picha wakaiambatanisha na caption kwamba ati dada katolewa posa. Kwamba yani Diamond Platnumz alikuwa hataki, wanadai kwamba eti Diamond Platnumz alikuwa hataki kumposa Zuchu, alikuwa hataki kumtolea barua, alikuwa hataki kumtolea mahali, ila bebia amekaza. Unajua vile Zuchu alivyokuwa king'ang'anizi eti ndio mpaka ametolewa mahali. Hivi kweli mwanaume akutolee posa kweli wakati hakutaki? Mwanaume ikifikia stage hiyo, yani bora hata kiwa kipindi cha mahusiano kawaida tu, lakini ikifikia stage wewe amekuposa, jua kwamba anakupenda na anakuhitaji kwenye maisha yake yote yaliyobakia, unaelewa? Ndio maana amekutolea posa. Na kwa Diamond Platnumz na Zuchu tunaamini kwamba ni watu ambao wanapendana. Diamond alijaribu kumwacha Zuchu hapo kati, uliona namna ambavyo issue ilivyokuwa, akamwambia jamani, nimeshindwa, yani siwezi, kwa sababu na namna Zuchu anajitahidi kuishi na Diamond vizuri. Kuna namna binti huyu amekuwa na vijitabia ambavyo vinampendeza Diamond. Kwanza anaipenda familia ya Diamond, pili anawapenda watoto wa Diamond Platnumz. Yani yuko very simple, yani hana makuki, kaangalia kamwili kake je mwenyewe alivyo. Kwa ni mtu ambaye hivyo wote wana pesa, kwa hiyo yani hakuna shida ndogo ndogo. Sasa hii caption ilivyoandikwa hapa na hizi peji kadhaa huku mtandaoni ikiwemo za udaku kwamba dada akatolewa posa ama Zuchu ametolewa posa, wakawa wanasema eti Diamond Platnumz alikuwa hapendi, ila kama unavyomjua Zuchu ni king'ang'a, kama vile ambavyo Mange Kimambi amekuwa akimuita king'ang'a. Kwa hiyo kang'ang'ania kweli kweli mpaka kutolewa posa. Sasa kutolewa posa ni jambo lingine na kuolewa ni jambo lingine, kwa sababu wapo watu ambao leo hii wametolewa mahali na hawajafunga ndoa. Kuna wengine wanakataa, kuna wengine wanaghaili kwa namna hiyo. Kwa hiyo si kwamba, kwa hiyo litakapotokea ile siku kabisa ya ndoa, basi hapo ndo tutaamini kwamba watu wamefunga ndoa. Na kufunga ndoa sio kukaa kwenye ndoa. Ndoa za Waislamu wengi mnazifahamu. Kwa kufunga ndoa sio kukaa kwenye ndoa. Kwa hiyo iko hilo tena ni jambo lingine, lakini hata kwa hatua hii tu ya kutolewa mahali means ameheshimishwa Zuchu. Katika historia yake naye atasema kwamba jamani, nilishawahi kutolewa posa, nilishawahi kutolewa mahali na mambo mengine kama. Sasa watu wengi sana walicomment pale waliposikia kwamba Diamond Platnumz amelazimishwa, alikuwa hataki. Sasa watu wanasema hivi, kuna mwanamke anaweza kumforce mwanaume amtolee posa kweli? Mwanaume ukiona ameenda kukutolea posa, ukiona ameenda kukuchumbia, jua kwamba anakupenda na anakuhitaji. Yaani kapita huko kote kahangaika, kaona hapa ndo niweke nukta. Kama huyu alicomment akasema hakuna mwanamke anayeweza mforce mwanaume kuoa. Ukiona mwanaume kafata, yani ukiona mwanaume kafata taratibu ili uwe mkewe, wewe jua akakupenda, unachotakiwa umpe heshima sana. Lakini mwingine alicomment akasema hivi, Diamond ni wa kulazimishwa kuoa? Yaani kwa jinsi unavyomwona Diamond ni mtu wa kulazimishwa kuoa. Yaani akiamua jambo lake ni kwamba ameliamua. Lakini mwingine alicomment akasema Simba loves her. It's only those haters who create drama for nothing. He know what he gets from her. Love is blind. Jealous is the only thing with African people who are asking themselves how to get there. She the queen of Tanzania. Unaona? Kwa hapa anajaribu kusema kwamba Simba, yani Diamond Platnumz anampenda Zuchu, anampenda msichana Zuchu. Ni mahaters tu ndo ambao wana create drama drama, yani mahaters wale wenye chuki ndo wanatengeneza tu tengeneza drama drama na vitu vingine kama hivyo, yani bila sababu ya msingi. Lakini Diamond mwenyewe anajua ni kitu gani ambacho anakipata kwa Zuchu. Mapenzi ni upofu. Kwa hiyo na watu wengi sana Afrika wana ile viashiria vya wivu na kadhalika, lakini Zuchu bado ataendelea kuwa queen wa Tanzania, bado ataendelea kuwa mke wa Diamond Platnumz. Lakini huyu alicomment akasema Mungu awajalie ndoa ifungwe, nitafurahi sana. Kwa unaona pia ni shauku ya watu wengi kutaka kushuhudia ndoa ya Diamond Platnumz na Zuchu. Huyu anaandika Mungu awajalie ikawe kheri, nawapenda sana. Lakini mwingine ameandika hamna shida, anachokitaka atakipata. Lakini huyu alicomment akasema haijalishi, lakini ndo wife material huyo. Imeandikwa hivyo. Lakini huyu hapa anasema kama ni rahisi kafosi na wewe akuoe, maana anaruhusiwa kuoa wake wanne. Yani kama ni rahisi Zuchu kufosi, ama kama unaona ni rahisi mwanamke kumfosi mwanaume amuoe, basi atamwambia nenda wewe, basi nenda kafosi wewe uone kama ni rahisi. Huyu alicomment akasema kwani wewe ulishindwa ndoa? Unaona. Lakini mwingine alicomment hapa akasema wamefanya jambo jema sana, Mwenyezi Mungu awafungulie wafunge ndoa, awatangulie wafunge ndoa, waache kushikana shikana mbele za umati wa watu, heshima ya mke iwepo. Lakini mwingine alicomment akasema Simba anampenda Zuchu, kwa ufupi wanapendana. Kwa ni watu ambao wanapendana na ndio maana Diamond ameamua kufikia hiyo stage. Lakini mwingine alicomment hapa akasema utaendelea kulia hadi uishe. Hakuna mwanaume anayeweza kufosiwa ndoa. Haters mnahangaika, mmeshindwa sana, imebaki kulialia mitandaoni. Jina mkafosi, lakini wapi nyie ndo mmeambulia patupo na upuuzi wenu. Zuhura ataendelea kupaa nanyi mtaendelea na chuki hadi mjianike tu. Lakini mwingine alikuja hapa na comment akaandika, unajua hakuna mwanaume anayefosiwa kutoa posa isipokuwa mwanamke ndo mara nyingi huwa anafosiwa. Hayo ni mapenzi, na katika wanawake zake wote Diamond, Zuchu ni wife material wake, wengine wamezidi sura tu. Hello. Hii ni kang'ata hapo hapo kapuliza. Yaani Zuchu ndo wife material. Hao wengine labda ni urembo tu kwa kuwatazama hivi muonekano wa nje, lakini umaterial wife hawana, ila Zuchu ndo wife material. Mwingine alicomment akasema kapenda wala hajasifiwa, nani wa kumforce? Hajafosiwa, nani wa kumforce Diamond na akati we kapenda bana. Unaona, kwa watu wanasema Diamond sio mtu wa kumforce kuoa. Kama amefanya hivyo basi jua kwamba ni kitu ambacho ana kipenda yeye mwenyewe. Kama huyu alicomment akasema ila watu, hakuna mwanamke anayeweza kumforce mwanaume amuoe, bali kupenda mwenyewe mwanamume. Watu wakizini oh wanazini, wakioana oh hawaendani. Pyoko ameandika hivyo. Lakini mwingine aliandika hapa, king'ang'anizi ni wewe.
Mwingine alicomment akasema kwamba mwanaume alazimishwi hata siku moja, akapenda mwenyewe, acheni roho za wivu. Kwa hiyo ndo hivyo, posa sio ndoa. Hana mshauri huyo maskini. Kwa kuna mwingine amesema hivi kwamba posa sio ndoa, kwa inaweza katolewa posa lakini mtu anaweza ukagaili vile vile. Haya, lakini wengi wao hapa ni kama wameamua kutetea upande wao. Kama Diamond ni kweli katoa posa, basi kweli amempenda Zuchu, kwa sababu mtu kama Diamond hawezi AFOSIWA kumuoa mtu ama kumtolea mtu posa. Na sio Diamond tu, mwanaume yoyote. Mwanaume akishafikia stage hiyo, jua kwamba kweli amedhamiria kufanya hiko kitu. Mtazamo wako ni upi mara baada ya kutokea hili ambalo limetokea kuhusiana na Diamond kumposa Zuchu? Anakuambia kupendwa kuna kupendwa. Hehe. Achilia komenti yako hapo, lakini endelea kufuatilia Marjo Media kwa update nyingine.